Tabu yuko na mpenzi wake. Mahusiano na muda gani?
Hey, miaka mingi wewe.
10 hivi.
Jamani, mitano tu.
Okay, Tabu wewe tunafahamu ni mtu wa kusini na Harmonize ni mtu wa kusini. Tumeona una love ya kutosha sana kwa Harmonize. Unatamani kitu gani kingine Harmonize afanye licha ya kusajili wasanii?
Yaani mimi nategemea kwanza, kuna kitu mimi nataka niseme leo. Unajua sisi wa Makonde tuna tabia kujiamini. Na Harmonize kwa taarifa na hapa anajiamini. Unajua kuna vitu vingi sana vinafanyika kama kumshusha moyo, nguvu nini, ila nawaambia Makonde Makonde. Si mnajua Tabu nilivyopambana. Kuna comedy gani akakaa miaka 5 kwenye game? Tabu Mtingita imewezekana au si? Sababu sisi tuna tabia kwamba hata kutusema, yaani sisi tunachukulia ni kitu kwetu cha kawaida, ni changamoto za maisha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kitu kimoja akifanye, kwanza pambane. Yaani mimi namshindilia japo mwenyewe najua anajishindilia mwenyewe anakokuwa. Kwanza pambane na azidi kukua, yani asiogope kitu chochote. Yeah.
Ulipoambiwa leo kuna welcome party, wazo la kuvaa nani alilitoa?
La kwanza baby, nimetoka tu kawaida. Si unajua kawaida mimi Tabu ni mtu wa kawaida katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona sina kope, zina kapila za shuka, naogopa. Ndio maana najiamini, niko mwenyewe tu nacho, unaona? Lakini nimefurahi sana kwanza kunipa heshima kakaangu. Simu kila wakati. Uko wapi? Nikamwambia nije kupanga viti au subiri kidogo mimi star bwana, lazima nichelewe.
Umekuja na usafiri wa aina gani wakati unafika?
Magari jamani, mimi mtu mkubwa.
Gita, tunafahamu wewe ni mpenzi wa Tabu, lakini wewe ni msanii wa muziki. Watu wanaweza wakawa wanajiuliza unaimba aina gani ya muziki?
Aina zote.
Aina zote, bongo flava, zuku, mduara, singeli.
Ya, japokuwa sijabezi sana kwenye kuimba. Mimi nimebezi sana kwenye kupiga gitaa. Ila pia nina vijana wangu, wakati ukifika watu watawafahamu.
Juzi bwana nilisikia story ndoa inakaribia ya nyinyi wawili na Steve Nyerere ndio mshenga asubutu. Ukasema kabla ya Steve na Shamsa itaanza Tabu na Gita. Ndoa lini? Mwanaume ndo anakuwaga na kauli.
Ya, ni kweli, lakini mimi napenda kusema kwamba swala la ndoa ni swala private. Alafu yani ni kitu ambacho cha surprise. Kwa hiyo naweza nikasema next week sawa, unajua binadamu kila mtu ana lake sawa. Nikasema next week watu wakafanya mambo hata isitokee. Kwa hiyo mimi swala la ndoa lipo, lakini siwezi kusema exactly tarehe ngapi au mwezi wa ngapi au mwaka gani. Itakuwa tu surprise, mtakuja mtaona.
Dream wedding yako Tabu, ndoa yako ya ndoto.
Wewe hujanipeleka tusheni. Nikufanyaje?
Ndoa yako ya matamanio unatamani iweje?
Ya kawaida sana, nitaingia na dela kama kawaida. Nimefunga dela langu naingia na nyimbo za kwetu. Si unajua zile mchiliko kwa sana nini hivyo. Na bebe akinipigia gitaa live. Basi na enjoy tu.
Ukisikia kauli ya mtu anasema kwamba Tabu na kibenteni wake, wewe unaichukuliaje?
Mavi yake.
Unasema?
Mavi yake. Sipendi. Yaani hiyo neno linaniuma, naliaga chooni siku 60. Nikitoka nauliza message huko zimeshuka za kibenteni, aambia zimepungua. Na sasa hivi zinapungua na zitazidi kupungua.
Okay, kitu gani ambacho kimekufanya umtunuku mpaka kufikia hatua ya ndoa? By the way, najua kuna watu na wanaume wengi sana ambao wanajaribu, wanatamani kuwa na wewe.
Wanakutamani.
Kitu gani cha special ambacho umekipenda kwa shemeji yetu?
Wewe wananitaka mimi mpaka mabosi zangu wananitaka. Yesu hataki. Mimi nimebase kwa Alex Guitar. Sema mume wangu ni mpole sana, msikivu, na ndio maana unatuona mpaka leo tupo. Unajua watu hawajui mapenzi ni kuenjoy. Alafu mapenzi ni kitu ambacho cha starehe fulani hivi, yaani unajiona kama waliokufa wajinga. Unaona ukiwa katika haba lilo taradadi. Kwa hiyo mimi mwenzenu niacheni tu kwanza. Bado.
Unakumbuka siku ya kwanza kukutana na Tabu?
Naikumbuka mpaka kesho.
Mtupe story japo kwa dakika 2 tu, ilikuwaje?
Ilikuwa dukani kwangu. Tandika.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja kwa sababu ya tangazo.
Dada, jamani.
Kwanza unajua alikuwa ananipiga chenga kila siku, sio kwamba Tabu, naomba uje, nataka ile tangazo ufanyie dukani kwangu. Basi nikamtumia nauli akaja.
Shilingi ngapi hiyo?
Mwambia sasa mwenyewe.
Alitumia nauli shilingi ngapi?
30,000.
Kutoka Mtwara mpaka Dar. Okay?
Mwenyewe na nguruguru. Nikifika pale Temeke nijue mwenyewe nachukua bodaboda au bajaji.
Na utajua unalala wapi.
Na nilikwenda.
Basi kwa hiyo siku alipofika hapo na nimekaa tu nimemuelewa. Unajua tena mwanamume ukimuelewa mwanamke unakuwa unaanza kuna mambo fulani unakuwa unaanza process kazi imeanzia hapo. Basi then tukawa marafiki kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu minne. Baada hapo nikasababisha mzee.
Okay. Watu wanaweza kusema uko naye kwa sababu ni maarufu sana kuliko wewe.
Hapana, kama ningekuwa naye kwa sababu ya umaarufu, kwa hiyo tungekuwa tushaachana tayari. Kwa sababu Tabu nimejuana naye kipindi cha mwanzo anaanza kuwa alikuwa maarufu, lakini mwanzo mwanzo ile bado yani ndo anakuja ipo hivi juu, lakini kikubwa zaidi mimi nachoamini ni upendo, sawa. Ya, alafu kwanza isitoshe mimi unajua sio mtu wa kiki, sio mtu wa nini. Hata before kabla watu hawajanijua, nilikuwa sitaki hata niposti. Nilikuwa namwambia kabisa ni Tabu, sisi tuna mahusiano lakini mahusiano yetu sisi yaishie mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa yani siko kihivyo, siko kihivyo. Mimi nimempenda yeye kama yeye kutoka moyoni mwangu basi, na ndio maana naona hata mpaka leo tuna miaka 5 watu wanapiga kelele ndoa ndoa ndoa, hao wanaopenda kiki kwamba ndoa yetu sisi iwe kama kiki, lakini nawaambia hapana, siku ya ndoa tutajua mimi na wewe lini tutafunga ndoa. Hatufungi ndoa kwa sababu ya watu wa Instagram, kwa sababu ya mashabiki wasanii wenzake, hapana. Tunafunga ndoa kutokana na mioyo yetu kwamba imeridhika, sasa tufunge ndoa, tutafunga ndoa.
Mipango ya mahali tayari labda ama barua kwao.
Yeah, kuna mambo mengine tayari. Mimi nyumbani kwao wananijua, nyumbani kwetu wanamjua, sawa. Kwa hiyo yani masuala ya kifamilia yameshaisha in short. Yeah, bado labda masuala yenu watu wa Instagram mnataka ndoa, labda amebaki tu
Tabu anakuzidi miaka mingapi?
nimesahau.
Ah, sio kweli bwana.
Nimesahau labda.
Mahaba mpaka mtu anasahau umri, ujue kwamba mimi sio mtu mzuri.
Kwa hiyo wewe unamzidi miaka mingapi?
Wewe jikaze bwana.
Watu wa kusini wanasemaga ukimpata mwanamke wa kusini akikushikilia hautoki, na ukimpata mwanaume wa kusini akikushikilia hautoki. Nadhani unaelewa hiyo. Watu wa kusini mna nini hasa?
Unajua sisi
Ile jando na unyago.
Hapo sasa ndio umegusa. Unajua sisi bibi zetu ndio maana sasa hivi wanakatazwa, oh, msichezo wadogo, msichezo wadogo. Yaani ilifikia hatua kwamba watoto wanachezwa hata mtu hajafika hata darasa. Anafundishwa mahabati ya ndani. Umeona, ule ni utamaduni. Sema sasa hivi ndio watu wanaona kwamba unafundisha vibaya watoto. Lakini sisi tumefundishwa chini, tulijaribu kuyaenzi yale mapenzi mpaka tumekuwa nayo. Sijui unaelewa vizuri. Mimi sijawahi kuachika na sitaachika.
Hujawahi kuachika?
Na sitaachika.
Hii itakuwa ndoa yako ya ngapi?
Ya pili.
Ilikuwaje hiyo ya kwanza?
Sijaacha, nimeacha mimi.
Ilikuwaje?
Nyinyi bwana, mimi nataka nikamwangalia Harmonize. Basi natosha kwa kweli.
Anaitwa Howard. Yeah.
Okay, umealikwa kwenye event ya Konde kumshuhudia msanii mwingine Ben Pol, na matarajio na yeye kuja kuintroduce record label yake na akaintroduce wasanii wake.
Mimi nitakuwa tu uncle wa Bongo Flava. Wasanii wote ambao wako kwenye lebo na ambao hawako kwenye lebo wanakaribishwa kuja kwangu kwa ajili ya ushauri.
Na hizo watu wategemee kipi kingine cha Anjella usiku huu ukiachana na ile collab uliyoiacha mchana?
Watarajie tu surprise nyingi katika performance yangu. Yes.
Nani kakuvalisha?
Jayvan.
Okay, umependeza by the way.
Asante.
Basi natosha, inatosha.
Jamani, tunaomba kidogo.
Inatosha, inatosha.